Nimewatch hiyo video yao majamaa walikuwa wanapigwa na makarau kwa pool na imenitrigger vibaya sana. Kwa sababu hata mi nishai experience police violence on a personal level. Mi kwanza nime experience police violence three times, ile brutal violence. Time ya corona tulikuwa tumejifungia ngoka ka umpub ka keg bana. Alafu ni hizi umpub zenye haina exit ni moja, entrance ni moja. Nakwambia tulitolewa hapo na marungu za kichwa mbaya na tukapandishangwa ikio kilori tukaendanga stenje tukatokanga na dhao dhao. Wachana hata na hiyo sasa. Ile time yenye nilikuanga chokora ya tao, kuna time nilikuwa natembeanga tu na machokora wenzangu. Like nilikuwa natembeanga na maboi. Mi nimeishi tu kubefriend maboi tangu kitambo. So nilikuwa natembeanga na maboi. Nilikuwa najisikianga huwezi niambia kitu booster booster. So tulikuwa tunazururanga na hao, hao wakinyonga watu mi naingia kwa mfuko. Kama si kwa mi nakuvua hadi kiatu ama jeans nabaki nayo. Unaona? So nilikuwa natembeanga na maboi wengine hapo watatu. Lakini I think ni kama makarao walikuwa washatuona venye tunachafua wametumaka. Sasa siku moja tumetoka hivyo na mash, tumepandia hapo tea room. Tumekuja, unaona hapa hivi hii Tuskys yenye iko hapa mahali kuna kuanga na saa na ka police post hapo directly opposite Archives, hiyo super iko hapo. Sasa wachana na hiyo street ya super ya mbele, kuna hiyo street ya hapo nyuma yenye ukiingilia hapo nyuma unaenda kutokea Odeon Cinema na nyuma. Sasa si tumetoka hivyo chini na River Road tumekuja hivyo na tea room. Sasa hiyo ni usiku kama saa 8. Tunazunguka tu. Sasa hiyo mnazunguka mkitafuta mlevi. Yaani tukikuona tu mnastaga tu, wewe unakuwa target. Ah, tunakupona vibaya sana. Maze tumekuja, sasa badala tupite hivi na mbele Odeon na mbele, tumeingililia hapo kwa hiyo chuo mjo. Kumbe makarao walikuwa wanatutrace tu polepole venye tunapanda. Venye tuliingia tu hivi chuo, makarao watatu na nyuma, watatu wametokea na ile chuo na ile mbele, kumbe walikuwa wametusurround, lala chini. Hapo hivyo kwanza mahali walituambia tulale chini, kulikuwanga na place maji haiendi. Alafu juu ni kwa chuo, watu wanakojoa hapo, watu wanapupu hapo, watu wenye wako na vibanda hapo na hoteli wakiosha maduka nini wanamwaga hapo. Very filthy. Tukaambiwa tulale hapo hivyo kwa hiyo maji, alafu naambiwa ujigeuze geuze hivi. Kupigwa tero jo, kuna mwenye anatolewa tenje kama mbili, iko na sim card hauwezi eka pin. Mwingine anatolewa kisu, mwingine anatolewa wembe. Yaani vitu tu za ufala. Yaani kitu tu hiyo inaikuanga ni preparation to commit a felony. Yaani wewe uko na silaha. Au makarao wakatuchukua. Badala watupeleke Central Stage ama watuteremshe Kamukunji, wakatuteremshanga na huko Kirinyaga Road. Huko chini Kirinyaga Road huko kunauzangwa ma spare parts za gari. Wakatuingishanga chuo fulani inakuanga hapo hivyo, wakatulalisha chini. Venye walitulalisha chini wakaanza kututishia. Alafu hiyo time ni ile time yenye makarao walikuanga wanaua waizi. Yaani karao akikupata kama we ni mtu wa robbery, hakuna stori za stenje ama nini. Ka unaenda kwa baba polite. Mazee wakaenda wakatulalisha huko wakaanza kututishia. Omba maombi yako ya mwisho. Nyi tunawaua, nyi ni waizi, nyi tunawaua leo. Kama uko na mtu unataka kupigia simu, mpigie simu umuage. Alafu sasa hiyo tunaambiwa hivyo. Si eti marungu zinatembea, mateke, unakanyangwa kichwa na umelala hivi kwa floor, unakanyangwa kichwa inashikanishwa na hiyo na veranda hapo hivyo. Wakatupiga mpaka viboko zenye walikuwa nazo zikavunjika vunjika zikaisha. Si kuna masoja huko wanalinda hizo maduka Kirinyaga Road, au masoja wanakuanga na marungu na hizo mamiti. Wanaenda wanaomba hizo mamiti za soja. Nakwambia hao makarao walitupiga. Hawa wasee wa pool hawajapigwa. Tulipigwa, tukavuliwa nguo zote na viatu, wakaweka kwa paper bag wakaenda nazo, wakatuachanisha. Si ni hapo Kirinyaga Road. Sasa venye tumeachanishwa, sasa si ni kila mtu aanze kwenda kutafuta nguo. Sasa mi nafikiria venye nitateremka hapo Mash, niende niingie hapo Disney niombe hao mademu wa Disney nguo. Nakwambia unaona ukipigwa sana na rungu, kwanza upigwe huku joint, hausikiangi uchungu, unasikianga umenogoka, unasikianga umepumzishwa, unasikianga umebembelezwa, ni kama mtu mwenye amefanyiwa deep tissue massage. Mwili hausikii uchungu ile ya kuuma, unasikia tu mwili iko, yaani sasa mpaka kusimama huwezi kusimama vizuri, unastaga kama mtu mwenye amelewa hana nguvu.
Tukatoka hivyo tukajikokota polepole, tukakuja tukatokea hapo kwa hiyo mteremko ya kuingia Grogo, tuka split up, kila mtu akaenda njia yake. Mazee mi kwenda kufika hapo hivyo kwa hiyo choo yenye inakuanga hapo opposite Coast Bus, mi nikashindwa kutembea. Na ujue niko ndethe saa hiyo, mi nayo watu wa tauni kama wameonaona ndethe yangu sana. Venye nilifika hapo kwa choo, hao majamaa wa mabasi, hao watu wa mabasi ya kukosangi kama jacket ama trouser extra kwa basi, wakanipea manguo. Sasa hiyo nimeshindwa kutembea. Chali mwingine alikuwa anaitangwa Freddy, alidedingi, alishikangwa, alioanga demako na ukimwi akadedi. Freddy akanipata hapo akaniuliza ni nini, nikamuelezea venye imetokea. Unajua huyo chali alinibebanga na mgongo, akanipelekanga huko Disney kwa hiyo lojo. Juu kwa hiyo lojo hata kama una nyumba ulikuwa unaweza kulala hapo kwa veranda nje ama ukae hapo kwa veranda, hawakuwa wanaulizanga mtu. Huyo chali akanibebanga na mgongo, akanipelekanga mpaka hapo hivyo Disney akanipandisha. Nakwambia wiki moja nilikuwa nalalanga tu, hao malaya wananibaia chakula, wananichoma mabangi nini. Siwezi kutembea na limp car fucking. Walituokota. I know I deserved it. Juu nilikuwa na tabia mbaya. Nilikuwa nafanya vitu za ufala. I know I deserved it, but sikuwa na deserve kufanywa hivyo. Walikuwa wangetushika watupeleke police station, unaona? So mi nawaambianga, heshimu gava. Gava ikiamua kukuja inakujanga na brutal force na hakuna kitu utafanya juu wako na uniform na kirauni. Kama leo nilikuwa na watch hao majamaa wenye walikuwa wanasema waliibiwa, walipigwa, wameenda kuripoti. Unaenda kuripoti karau kwa karau mwenzake. Wacha nisiongelelee hiyo story sana, but you know what? Stay away from trouble. When the cops come, utakuwa unasema ngwe ngwe, nilipigwa, niliumizwa, ama sasa ushauliwa, mamako analia and it is already too late. Jua au majamaa ndio walikuwa wanacheza pool, hawakuwa na makosa. Lakini kama angekuwa kwa nyumba amelala juu ilikuwa saa 5 usiku, yangempata? Angekuwa alifika, alitoka job akaenda kijani kucheza na watoto na bibi, yangempata hayo? Hayangempata.